Lakini pole kwa ndugu zangu wa Kongomani ambao wanapitia majanga kule kwetu East ya Congo. Tunazidi kusema tu pole. Jambo jambo, ndugu mpendwa unaniangalia, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye kimbilio, ngome na msaada wetu wa kila wakati. Kwake ndiko tunapata amani, kwake ndiko tunapata msaada, kwake ndiko tunapata afya. Ni kushukuru kwa kuchukua muda wako kila wakati kwa ajili ya kuniangalia, kutazama kipindi vyote ambavyo tunavirusha katika channel hii ya Tunda la Wokovu na katika podcast yetu ya Jumatano yetu. Basi nina habari njema na wewe ndugu unaniangalia. Kama wewe ni mtu ambao ulishawahi kuwa na sisi kwa muda mrefu, ama mpya katika channel hii, ama ndio siku yako ya kwanza leo kusikia sauti hii, nataka nikwambie kwamba vipindi hivi ambavyo tuna nabii hizi ambazo tunazileta katika channel hizi hii ya Tunda la Wokovu vinapatikana katika channel ya Promova TV, kuanzia Geti Saba, Kuharibika kwa Dunia, unabii juu ya Kongo na mambo mengine kutaona kwenye Promova TV. Lakini pia nishukuru Yesu Kristo kwa sababu ya kuweza kufungua milango yake. Unajua Yesu Kristo ndio mwenye milango na yeye ndio anayefungua. Kuna mahali ambako Mungu amefungua mlango ili watu wa Mungu wapate kueleweshwa zaidi na wakufikiwa zaidi. Unajua nikiwa peke yangu sitaweza kufikia wote, lakini tukiwa wengi wanaosambaza jumbe, wengi watatusikia na wengi watapata kuelewa na kuokoka. Basi vipindi kanani nabii za geti saba za kuzimu ambazo nilishawahi kuzitoa huko nyuma, lakini pia nikatoa kuharibika kwa dunia ambali ni huko nyuma, na sasa tunatoa kengele saba za uamsho wa kanisa ambavyo nabii zote hizo na zingine nabii zitakazokuwa zinakuja huko kulingana vile yalivyo mapenzi ya Yesu Kristo, itakuwa inarushwa kuanzia sasa katika channel mpya inapatikana kule Tanzania inayoitwa Toba na Uamsho TV. Kwa hiyo ndugu mpendwa unatuangalia, nenda pia ukasubscribe kwa Toba na Uamsho TV ili usiwe unapitwa na yale ambayo Bwana atakuwa anaongelesha wewe kupitia jumbe tulizo nazo. Na nina imani katika Toba na Uamsho TV utapata mambo mengi kutoka kwa watumishi wengine pia, kama vile unavyopata mengi kutoka kwa Promova TV kupitia Promova TV kwa watumishi wengine. Kwa hiyo niwakaribishe kabisa katika channel hiyo Toba na Uamsho TV. Toba na Uamsho TV, vipindi vya kengele saba za uamsho wa kanisa, kuharibika kwa dunia, geti saba za kuzimu na vingine ambavyo tutakuwa tunavileta vitakuwa vinarushwa kuanzia sasa kwa mfululizo bila kuchelewa kabisa, kwa mfululizo ili ipate kukufikia wewe. Kwa hiyo karibu sana katika channel hii na Bwana Yesu Kristo awabariki. Leo niko na ujumbe katika kengele yake ya pili. Kwa maana tulisema kengele ya kwanza imemalizika, lakini kengele ya pili ndo inaanza leo. Ni kushukuru wewe unayekuwa pamoja na mimi kila wakati. Ushare video hizi, tumika kazi pamoja na mimi ili tupokee thawabu pamoja. Share, comment, likes, subscribe ili tupate kuenenda kukomboa nafsi pamoja, tupate kukomboa waliofungwa. Unajua kufunguliwa kwa kiroho ni kuambiliwa kweli. Mtu anapojua kweli anajua jinsi gani ya kujiokoa, lakini mtu asipokuwa anaijua kweli, unaweza ukalaumu huyu mtu bure kwa sababu hajui. Unaweza ukalaumu bure, lakini akiambiliwa hatajua jinsi gani ya kutoka katika hivyo vifungo, kwa sababu kweli umweka mtu huru. Na haya ambayo tunakuja kuyaleta kwenu ni manabii matakatifu ya kweli kabisa kutoka mbinguni, ili kumwandaa mtu mmoja apate kuokoka akamwone Bwana wa Yesu Kristo. Sasa karibu katika kengele ya pili.
mahali ambako tutaongelea juu ya kuabudu, jinsi ya kuabudu. Karibuni sana. Sasa baada ya hapo nikaona kengele inapigwa. Kengele ilipopigwa nikaona mkono wa mtu, mkono wa mtu umekuja, ulipokuwa nakuja na kufunua kichwa changu, yani hichi kichwa changu hiki kilifunuliwa kana kwamba hiki cha physical, kichwa cha kimwili kana kwamba kiliondolewa, niseme kwa lugha hiyo. Nikabaki mimi wa ndani, mimi wa roho yangu, yani iliondolewa hivi, nikaona nyama hizi nimefunguliwa. Mfano kama unavyomenya ndizi, unakimenya ile magamba kama ndo maganda, kama ndo magamba ya ndizi, utakuta ndizi yenyewe iko mule ndani. Ndivyo nilivyofunguliwa kichwa changu, lakini nikabaki na kichwa kingine ambacho ni mimi wa rohoni, ama niseme nafsi yangu. Aliponifungua kichwa changu, kilipofunguliwa nikawa naona sasa mimi, lakini si wa mwilini. Nilianza kujiona ni mimi, lakini si mimi huyu wa mwilini unayeniona hapa, hapana. Ni mimi, lakini si mimi yule wa mwilini kama unavyoona kichwa changu. Hiki kilifunuliwa, akawa ni sura yangu yani iliyotokea. Nataka nieleweshe hapa vizuri. Ikawa ni sura yangu iliyotokea na kichwa changu tena, lakini si hiki. Ilifunuliwa hivyo. Baada ya mimi kuondolewa hivyo hicho kichwa, ubongo wangu ukaondolewa. Ubongo, baada ya ubongo kuondolewa, nikaondolewa na masikio yangu haya. Baada ya masikio yangu kuondolewa, nikapewa ubongo upya, masikio mapya. Nilipopewa hivyo, ndiposa sasa nikaanza kuona. Wakati baada hii yote operation kumalizika, ndipo sasa nikaruhusiwa kuanza kuona mambo. Jambo la kwanza nililoliona baada ya kufanyiwa yote operation, kuondolewa mambo ya kimwili na kubaki mtu wa rohoni au nafsi, nikaanza kuona watu wanajiandaa kwenda makanisani. Kumbuka tunaongelea jinsi ama juu ya kuabudu. Kaanza kuona watu wanaenda kama kanisani, wengine wanaogesha miguu yao kama vile kwetu Afrika. Unaona wanaweka jiwe alafu wanaogesha miguu juu ya jiwe vile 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 ambavyo tuliviishi, ambao na wengine bado wanaviishi labda. Na ni imani bado wengine wanaviishi. Watu wanajiandaa katika zile za harakati za kwenda wapi? Za kwenda kanisani. Baada ya hiyo kengele kupigwa kuu na mwangazo ukatoka, nikawa sasa natolewa kitu, navuliwa kichwa changu, naondolewa ubongo, naondolewa masikio, lakini pia nikaanza kuonyeshwa mambo. Na jambo la kwanza nililoliona, nikaanza kuona watu wanajiandaa kwenda kanisani. Watu wanajiandaa kwenda kanisani. Sasa wakawa wanaogesha miguu yao, kengele ikatoa mwangaza mkubwa, mwangaza mkubwa kengele inatoa. Baada ya kengele kutoa mwangaza mkubwa, nikaona watu wengi wako duniani, wamoja wanatoka makanisani, wengine wako ndani ya masoko, na kila mtu yuko na Biblia mkononi. Kila mtu alipokuwa na Biblia mkononi, nikaona mavalio wanayokuwa wanavaa, maisha wanayokuwa wanaishi watu waliokuwa ndani ya kanisa ni machafu, machafu, machafu. Nikaambiliwa wako na Biblia lakini bado ni watumwa. Ha, huruma kwa ulimwengu. Wako na Biblia lakini bado ni watumwa, wanaingia makanisani. Nikaona mwanaume na mwanamke wako boyfriend na girlfriend, ambao nikaonyeshwa walishawahi kufanya mapenzi kabla ya ndoa. Ni utumwa, mtu aweza kafanya hivyo. Wengine kawaona wako na Biblia na wanatembea msoko, lakini mavazi yao yanaonyesha mapaja yote. Ni mambo mengi machafu ambayo niliyoonyeshwa.
Nikaambiliwa kusoma kitabu cha Mathayo sura yake ya 7 na mstari wake wa 24 yule hadi 27. Anasema hivi: basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa, likawa kubwa. Baada ya kusoma hilo andiko, nikaanza kuambiliwa sasa, kwa nini ni watumwa wa shetani? Kwa nini hao watu wako na Biblia ndani ya mikono yao wanaenda kusali, lakini bado ni watumwa wa shetani? Kwa nini hao watu ni watumwa? Na akaniambia kwa sababu wanaabudu vibaya sana, kwa sababu wanaabudu vibaya sana. Akaanza kuniambia kuabudu sio tu kwenda kanisani, kuabudu sio tu kusema jina la Yesu Kristo halafu usiyatende anayoyasema Yesu Kristo. Unaweza ukasema jina la Yesu Kristo, unaweza ukaenda kanisani, lakini usiwe unaabudu. Kuabudu halisi ni kupi? Ni kwenda kanisani, kusema jina la Yesu Kristo na kufanya yale ambayo Yesu Kristo anakuambia uyafanye. Ndio alivyokuwa ananiambia, na kufanya yale ambayo Yesu Kristo anakuambia uyafanye. Baada ya hapo tena nikaona watu kanisani, na ni wakati wa mahubiri. Nikaona mchungaji anahubiri, lakini mkononi mwake anaweka hirizi, anaweka irinzi, anajilinda kwa irinzi, na ni mchungaji. Na sababu za kuweka irinzi zilikuwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, irinzi hilo lipate kumlinda kwa ajili ya sumu, labda anaweza kaenda kwenye mikutano akakutana na watu wabaya, hilo irinzi likamlinde hata kama akipewa sumu asife, akitumiwa kauchawi asife. Kwa hiyo mchungaji akawa na irizi la kujilinda madhabahuni. Na lakini pia akawa analiweka irizi hilo kwa sababu ya awe anapendwa na watu, atakapohubiri watu wampende, wamfurahie, waseme haleluya. Wanapenda sifa hao bwana. Unaona jinsi gani watu wanavyoabudu. Leo tunaongelea maabudu, ndio kengele ya pili. Lakini nikaambiliwa wala nisiwe na hofu. Ndio nilivyoambiliwa, wala nisiwe na hofu, mambo haya unayoyaona ni matakatifu. Nikaendelea kuona, nikaona wanawake wa mavazi mafupi wakitoka kanisani. Wanavaa mavazi mafupi, wanaenda kanisani na wanatoka kanisani. Kuabudu huko ni kubaya. Na miguu yao wanafunga vikuku, kuabudu huko ni kubaya. Lakini baada ya hayo nikaona watu watatu wenye mavazi meupe, lakini muonekano kama wingu. Nami nikaambiwa ni Yesu, Eliya na Musa. Ndio watu watatu ambao niliwaona. Walionekana muonekano mweupe kama wingu. Yani nikaambiliwa, niseme kwa ufupi, walikuwa na utukufu wa mzuri, muonekano mzuri. Nikaambiliwa mmoja wapo ni Yesu Kristo ambaye nimemuona, wa pili ni Eliya na watatu ni Musa. Nikaambiliwa juu na kazi yao watu siku za baadaye.
Juu ya kazi na ni kazi nikaambiliwa kazi ya watu wao ambao niliwaonyeshwa, ambao ni watu wawili, tunaondoa Yesu Kristo. Niliambiliwa juu ya Eliya na nikaambiliwa juu ya Musa. Baada ya hapo Biblia ilishuka. Biblia iliposhuka, kabla ya kuingia katika mambo ya na matendo na kazi ya Eliya na Musa siku za baadaye, Biblia kwanza ilishuka katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 14, sura yake ya 3 na mstari wake wa 14 hadi 25. Ufunuo 14, thamani, Ufunuo 3 14 22 inasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, hayo ndiyo anenayo yeye aliye hai, hata aliye hai, aliye yeye aliye amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako ya kuwa hubaridi wala humoto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala hubaridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Na kupashauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na asikie neno ili ambalo Roho ayambia makanisa. Biblia iliposhuka nikapewa hilo andiko. Lakini baada ya hapo mbele huko mbeleni huko ndio nitaongea jinsi gani nilivyoambiliwa juu ya Musa na juu ya Eliya na kazi yao ya baadaye. Maana ilipoambiliwa hivyo nilipelekwa kwanza kuyaona haya ambayo nitakayokwenda kuyasema hapa. Sauti ikasema ndani yangu lakini kwamba waambie watu ni wakati wa mwisho. Niwaambie watu ni wakati wa mwisho. Niwaambie watu ni wakati wa mwisho. Sasa kengele ikaangaza tena mwangaza wake, nikaanza kuona mambo na matukio ya mambo, watu wanaoiba pesa za kanisa. Nikaona watu wanaoiba pesa za kanisa. Mbili ni kanuni, na walioiba pesa za kanisa na kununua na kuanza kununua wanawake kwa pesa hizo za kanisa. Mtu anachukua pesa za kanisa na kwenda kulala malaya. Wengine wakajenga majumba na pesa za kanisa. Nikaambiwa kuabudu kwa watu kumekufa. Mtu atendaye mambo kama hayo si mwabudu wa Yesu Kristo, si mtumishi wala si muumini wa Yesu Kristo. Wangapi wanatoka kanisani na kwenda wanaiba mambo ya kanisa, pesa za kanisa, na kwenda nazo wakizani bado huko wanapokwenda wako na Mungu. Afanyaye hivyo hataweza kabisa kuingia mbinguni. Lakini nikaona mama mmoja analoga ndani ya kanisa, ni mchawi yumo ndani ya kanisa, analoga na kutega milambo na kuanza kutega mlango na akautega mlango na kulifunga kanisa. Alitega kwenye mlango wa kanisa na kulifunga kanisa. Lakini pia baada ya kufanya hivyo, nikaona watu wamo ndani ya kanisa, lakini mashetani wanajaa ndani ya kanisa. Yaani kanisa limetegwa nyara Si la Yesu Kristo, mashetani ndio wanalitawala. Lakini watu wanasema Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, lakini kanisa limekwenda wapi? Kwa shetani, kwa wachawi aliyolitega kanisa na kukamata waliokuwa ndani ya kanisa. Sasa baada ya hapo ndo nikaambiliwa juu ya mavazi. Nikawa nafundishwa juu ya mavazi. Ilikuwa niko kwenye kifungo kama nilivyowaambia, yote nilipokea katika wakati wa kifungo. Nikawa nafundishwa juu ya mavazi na nilianza kusikia sauti inaanza kuongea na mimi kuniambia mafundisho ya mavazi. Kuna watu wanaokesha kuchagua rangi za mavazi kwenye kanisa lao. Wanasema vazi nyeupe, vazi la kijani, vazi la yellow, la njano na vazi la bluu na pepo ni mavazi ya utakatifu, lakini sio vazi nyeusi. Ndio watu wengi wanasema ni vitu ambavyo Mungu anavifunua, lakini unaviona hata kwenye makundi ya maombi, mnaona wanavyofanya huko, wanachagua chagua marangi ya mavazi. Watu wanachagua marangi ya mavazi. Akivaa vazi ya blue, mimi ni mtakatifu. Vazi nyeupe, mimi ni mtakatifu. Vazi la pepo, yani zambarau, mimi ni mtakatifu. Sasa sikiliza haya maneno vizuri ili upate kujua utakatifu unao claim. Sasa lakini hao wako na mahasi, wako na mahasi. Unaona eh? Wanakataa vazi nyeusi kwa sababu sio utakatifu, hawawezi wakavaa vazi nyeusi. Lakini hao wanaokataa mavazi meusi wako na maasi, wako na maasi, wako na masahani. Samahani, nimeandika vibaya hapa. Wako na masahani meusi katika nyumba zao lakini wanakataa vazi. Sio maasi, ni masahani. Niliandika, nilisoma vibaya, lakini masahani. Nataka nieleweshe hapo vizuri. Unakataa kuvaa vazi nyeupe, vazi nyeusi kwa sababu si utakatifu, lakini uko na masahani meusi, uko na masahani meusi, uko na gari zao ni nyeusi. Wanaangalia mafundisho ya watu wanaovaa mavazi meusi, viti wanavyoikalia ndani ya nyumba zao ni vyeusi, lakini vazi wanasema hawawezi wakavaa, ni utakatifu. Hawawezi wakavaa vazi nyeusi, aliambatani na utakatifu, lakini kuna vingine vyeusi unavitumia ndani ya nyumba yako. Ah? Wanaangalia mafundisho ya watu wanaovaa mavazi meusi. Ah? Wanaovaa mavazi meusi, viti vyao ni vyeusi, viti vyao ni vyeusi. Mbona watu wanaangaikia vitu vichafu visivyo vya msingi? Vitu vichafu vya ukivaa vazi la bluu, mimi ni mtakatifu. Ukivaa kanzu ya bluu, mimi ni mtakatifu. Wewe sikiliza haya uelewe vizuri. Mbona watu wanafanya nini? Wanaangaikia vitu vichafu na visivyokuwa na msingi. Mara kanzu ni lazima ni vazi la mbinguni. Ndio wengi wanasema kanzu ni vazi la mbinguni. Nataka ufuatilie vizuri. Sasa wanayavaa hayo mambo yote, wanavaa kanzu ambalo wanasema ni vazi la mbinguni, nyeusi, nyeupe, la blue, la purple, yellow ama rangi yoyote tofauti na nyeusi, wakiaminika ya kwamba ukivaa vazi hilo la hiyo rangi wewe umekuwa mtakatifu. Lakini nilipokuwa nafundishwa ni tofauti na huo mtazamo utakatifu. Kujisitiri ni sawa katika utakatifu. Kujiweka vizuri mbele ya Yesu Kristo ni sawa katika utakatifu, katika Yesu Kristo. Lakini sikiliza hapa. Mara vazi ni kazi La mbinguni. Sasa wanayavaa hayo, lakini wao ndo wanaotukana na kuwa na hasira kali, wanaonekana online wakitupiana maneno na kazini uadui wamejaa nao. Huko unasimama online kutusi watu na uko na kanzu, na tena kanzu nyeupe. Uko online kutusi watu, uko na kanzu, tena kanzu ya pepo, ya zambarau, ya yellow, ya njano, ya green, ya white, rangi yoyote unao claim ni ya mbinguni. Lakini sasa angalia actions baada ya kuvaa hiyo vazi. Ndio hapo utakatifu unaanza kuja kukukataa ya kwamba wewe si mtakatifu. Baada ya kuvaa hilo kanzu unatusi watu, unakuwa na hasira, una maasi, una maadui kazini. Huo si utakatifu, hauwezi ukaokolewa. Na uko na vazi lako, lakini huwezi ukaingia mbinguni. Sikiliza maneno vizuri, yatakujenga. Mitandaoni wafanye vitu vichafu na uko na kanzu, lakini kwa sababu umevaa hilo kanzu una claim wewe ni mtakatifu. Matendo, vaa kanzu nzuri ndiyo ni sawa, lakini matendo yatetee kanzu yako. Maisha yatetee kanzu unayolivaa. Maisha yatetee kujisitiri kwako. Haleluya Bwana. Sikiliza hapa. Kazini wana, sikiliza hapa nikwambie, wana uadui wamejaa nao, uadui wamejaa nao. Je, ndo swali. Je, mavazi hayo kwa tabia hiyo yatakuokoa? Mavazi yameumbwa kwa ajili ya kujisitiri. Mavazi halisi ambayo Mungu anaangalia kwa maisha ya watu ni miili yao. Hiyo miili ndiyo mavazi ambayo yatavuliwa siku ya mwisho. Kwa hiyo tuko na aina mbili ya mavazi ambayo Mungu anayaangalia. Kuvaa, yani mavazi haya ambayo tunayasema yameumbwa kwa sababu ya kujistiri. Elewa hilo. Biblia haijapinga kuvaa kwako dhambi, na wala unabii huu haujapinga kuvaa kwako kanzu kujisitiri, hapana. Lakini anataka kukutoa usibaki kwa kujivunia ili vazi la ambalo unakwenda kulifua, bali kuna vazi lingine ambalo unahitaji kuwa nalo makini zaidi. Sawa eh? Vazi la kwanza, mwili mweupe. Acha kwa nirudi kinyuma nyuma kidogo. Vazi ambalo Mungu analiangalia, mwili mweupe ambao ni mwili mtakatifu wenye matendo ya Mungu na tabia za Mungu na mfano wa Mungu. Mwanzo 1:26, 27. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, kwa wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Amina. Ile hali ya matendo yako ndiyo kuumbwa kwa mfano wa Mungu. Hiyo hali ya kuonekana kwako kama unavyoniona ndiyo kuumbwa kwa sura, kama sidanganyiki hapa. Hata nisome vizuri. 26. Akatawale Mungu, kwa mfano Mungu na Mungu akamfanya Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, sura ya Mungu, kwa mfano na sura. Mfano ni matendo na sura ni muonekano, kama nimeelewesha vizuri. Sasa sikiliza haya maneno mawili.
Nikaambiliwa hivi, ambako humo katika mwili ama mwili mweupe ama mwili mtakatifu ama vazi takatifu la mtu, ambako humo kuna kujisitiri, ndio hapo kuna kuja kujisitiri kwako kuvaa vizuri. Lakini kwanza uwe na vitu viwili, sura na uwe na mfano wa Mungu. Sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Mfano ni kama vile image na sura ni kama vile likeness. Likeness, character, tabia. Na image ni muonekano, mfano ambao tunaona hapa. Unaona eh? Mungu sasa nikaambiliwa katika mwili huu, katika vazi ili nyeupe kuna kujisitiri kwa mtu. Linaambatana kujisitiri, kuvaa makanzu, kuvaa sawa sawa, lakini linaambatana na matendo, maisha mema ndio yanayokuja kuunda kitu kinachoitwa utakatifu. Badala yake wengi wanaishia katika kuvaa mavazi tu marefu, lakini hawana mfano, hawana likeness za Mungu, hawana tabia ya Mungu. Ndio wapo watu wamefeli. Huyu ni nabii ulikuja kwangu kama mafundisho, nataka nikueleweshe kwa sababu na mimi nilieleweshwa vizuri. Sasa kujisitiri hapa ambako humo kuna kujisitiri mwili huo kwa mavazi ya ndani na ya nje. Unajisitiri mwili huo kwa mavazi ya ndani na mavazi ya nje. Mavazi ya ndani ni yale ambayo ya ndani ni tabia za Mungu kama tulivyosoma mwanzo, na mavazi ya nje ni kujisitiri kwa mavazi ya kanzu. Yaya yote mawili yaambatane, tabia ya ndani na wewe mwenyewe wa nje uonekane uko sawa. Usijiweke sawa sana nje, lakini ndani wewe ni pango la mashetani, tabia chafu zimejaa. Wewe si mtakatifu. No, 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 wewe si mtakatifu. Msikilize haya maneno, ni uamsho ili upate kuamka, utoke katika uzembe wa kuwekeza imani kwa kanzu alafu una tabia. Akasema hivi, vazi hili linaongozwa, yaani mwili mweupe, vazi mweupe linaongozwa na upole, kujitenga na dunia, utu wema, fadhili njema, upendo, huruma, ukarimu, kusaidia wasio na kitu, kuwajua waliofungwa na kuwapa chakula na kuwapa chakula chenye nguvu ya kuwakomboa, msaada kwa jamii inayokuzunguka. Uwe msaada kwa jamii inayokuzunguka, uwe msaada kwa community ya kwako inayokuzunguka. Kuwa utakatifu sio tu kutusi watu waliokuwa huko na kule, bali utakatifu ni kuwa msaada, kujenga watu, kuwa na upendo, kuwa na huruma, na huko unavaa vazi lako la kanzu vizuri, lakini ndani unaonyesha matendo ya Mungu. Hiyo ndiyo utakatifu. Nataka nikwambie, nilifurahi na mimi nilipoambiliwa yote. Sasa vazi hili la ndani, yaani utu wa mtu wa ndani mtakatifu, anaongozwa katika kitabu cha Matendo, nikaambiliwa katika kitabu cha Galatia 5:22 hadi 23. Galatia 5:22 23, haraka haraka, muda wangu naenda. Anasema hivi: lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Sawa eh? Hakuna sheria. Akaniambia, ambao vazi la namna hili ndilo linalompendeza Mungu, na hao ni watakatifu wa kwenda mbinguni, ambao hawaishii tu kwa muonekano wa nje. Muonekano wa nje wako, unaweza ukafunga kitambaa mwanamke, unaweza ukanyoa vizuri mwanamume, ukavaa na kujisitiri vizuri mwanamume, mwanamke, ni sawa. Lakini kuna mambo mengi ya kufanya zaidi sana kwa ndani, kama niliyokuonyesha katika kusoma kitabu na mengine ambayo nimesoma wakati nilipokuwa naandika, wakati naambiliwa. Hiyo ndio inakuja inaleta utakatifu. Sasa cha ajabu, wengi wanagombania mavazi tu, lakini bado yuko katika ndoa ya pili, lakini alishavaa kikanzu, bado ungali mbali na Mungu wako.
Ungali mbali na Yesu Kristo. Sawa eh? Sikiliza, vazi nyeusi ambalo wewe unasema siwezi kavaa vazi hili ni nyeusi lisije likanifanya mimi mtakatifu, lakini unalikataa hili la aina hii, lakini unalo vazi nyeusi. Vazi nyeupe ni mwili wako, mtu wako wa ndani, tabia zako. Hilo ni vazi, ni mwili huu ambao unankava, ambao unaendeshwa katika utakatifu. Tuangalie sasa vazi nyeusi ni hili. Vazi nyeusi ni mwili ulio na matendo ya dunia, mwili ulio na matendo ya dunia, ufuatao tamaa za dunia, ulio na uharibifu siku za baadaye, ambao ni nyumba ya kila aina ya mashetani, umejaa anasa, hasira, umbea, kutokutulia kwa msingi wa neno la kweli, umalaya, ulevi, uchawi, kuvaa mavazi ya kubana na mafupi, kusuka nywele na wigi, mashindano ya kuvaa mavazi, kujipaka rangi kwenye kucha na wizi, umalaya, tamaa, tatu, ukosefu wa mizamu, ukosefu wa utii, na vazi ni vazi lililo jengo la kila aina ya wanyama wabaya, ni vazi lililokuwa mbali na Muumba, ambalo limetoka kuwa kwa mfano wa Mungu, aliko tena kwa Mungu, limeachana na mfano wa Mungu, limeachana na matendo yote ya Mungu ambayo ni Mwanzo. Ukisoma kwa muda wako unaweza ukasoma Mwanzo 1:27 ambako tulisoma pale juu Mungu alivyoumba. Mwanzo 26 27 utaona jinsi gani Mungu aliumba. Alituumba kwa our image, kwa his image and his likeness. Image ni mfano na likeness ni tabia ambalo vazi nyeusi halina lolote linalohusiana na Mungu. Huyu si mtakatifu. Lakini sasa cha ajabu, hawa wote wamejaa ndani ya kanisa, wanakwenda kuabudu, wako na Biblia ndani ya nyumba zao na wanaomba, lakini bado Mungu anasema siwajui. Amka, amka, amka uokoe nafsi yako. Amka kabisa uokoe nafsi yako. Anasema hivi, vazi hili linaongozwa na dunia katika kitabu cha Galatia 5, wa Galatia 5 19 21. Usome kwa muda wako, nitasoma andiko moja, lakini nitasoma, acha nisome andiko zote. Wagalatia 5 19 21 anasema hivi: basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Yohana wa kwanza. Nataka niende haraka haraka kwa sababu muda wangu umeisha, nataka niende mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Yohana wa kwanza sura ya ngapi? Yohana wa kwanza sura yake ya pili 15 hadi 17 anasema hivi: Msipende dunia wala mambo yote yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba akumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanye mapenzi ya Mungu hadumu hata milele. Kitabu kingine ili nikusaidie, Warumi sura ya 12 mstari wake wa kwanza, anatuambia naye mambo mazuri na matamu, anasema hivi: basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Mstari wa pili, wala msifuatishe namna ya dunia, bali geuzwe kwa kufanywa upya Nia zenu mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kupendeza na ukamilifu. Sikiliza haya maneno. Sasa Wakristo wanaangalia Wakristo wasiangalie sana mwenendo wao ili Wakristo waangalie sana mwenendo wao ili wasije wakabakia. Kisha baada ya hayo nikaona kengele ya pili ikawaka, mwangaza wake mkubwa sana, nami nikawa najilaza na kujitupa na huko nasema, nakupenda Yesu Kristo, nakupenda Yesu Kristo. Nguvu zilinipata kwa viwango, nikawa najirusha huko na kule, Yesu Kristo nakupenda. Basi katika kengele hii ya pili tunaishia hapo sehemu yake ya kwanza. Tutakuja kumalizia sehemu ya pili siku nyingine. Basi angalia jinsi gani ya kuabudu. Tumeleta hayo ili upate kutambua na kujua uhakika wa mbingu, uelewe na upate kwenda mbinguni, usibaki, usiishi katika dunia na umo ndani ya kanisa, usijukalia na tena umo ndani ya kanisa. Kuachwa na umo ndani ya kanisa ni laana, ni laana, kwa maana utaumia, yaani muda wangu wote huu nilikuwa tu wa kuachwa. Kumbuka Yesu anakupenda, kwa sababu ndio maana samani, ndio maana analeta vipindi hivi vyote na manabii haya yote kutaka kufungua watu akili, labda mmoja aweza kaelewa. Ni imani kwa kengele hii ya pili inahusu maabudu. Ni imani utajua jinsi gani ya kujisitiri. Kujisitiri aishie tu kwenye kanzu, kujisitiri pia yanaingia hadi ndani ya maisha yako ya kiroho, ya nafsi yako, ya roho yako, ndipo ukamilike mbele ya Yesu Kristo. Ukibaki nje na ndani wewe ni pango la manyoka, utaweza kumuona Yesu Kristo. Ukibaki mzuri ndani lakini nje ni pango la mashetani, utabaki utaweza kuona uso wa Yesu Kristo. Ndio maana tunaleta kukuandaa. Yesu Kristo analeta unabii wa kukuandaa upate kujua Bwana wako na jinsi gani ya kuishi, usiwe mvuguvugu, asija kutapika katika kinywa chake. Tutaongea mengi, ni mengi makubwa, ni mengi makubwa ambayo yanakuja katika kengele. Kumbuka ni kengele ya pili, bado hatujaimaliza, lakini kumebaki zingine tano ambazo hatujaanza. Karibuni nyote mpate kujua kile ambacho Kristo anataka watu wake kujua. Lakini pia niseme ya kwamba nabii ya geti saba za kuzimu, kuharibika kwa dunia, na kengele saba za uamsho wa kanisa, na hata zingine manabii ambao Mungu atatupatia kibali ya kuweza kuzitoa, basi zitakuwa zinarushwa kwa mfululizo na kwa mfululizo katika channel ya Toba na Uamsho TV. Toba na Uamsho TV ni channel ambayo Bwana amefungua mlango wake ili watoto wa Mungu wapate kujua mengi. Tutapatikana na tunapatikana pia katika Promova TV. Usiache kusubscribe kwa Promova TV, kwa Toba na Uamsho TV, na hata katika Tunda la Wokovu. Karibuni sana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Asanteni wapendwa. Panapo majaliwa tutaonana tena. Kwa hilo lakini pole kwa ndugu zangu wa Kongomani ambao wanapitia majanga kule kwetu East ya Congo. Tunazidi kusema tu pole.